Papa Francis amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 88 baada ya kuugua na kulazwa hospitali ya Gemelli, Rome. Papa Francis amefanya shughuli nyingi kwenye jukwaa la kimataifa tangu kuapishwa kwake kuwa papa mwaka 2013 katika kanisa la Mtakatifu Petro. Watu milioni 3 walikusanyika kwenye ufukwe wa Copacabana wakati wa ziara yake. Aliomba katika ukuta wa magharibi katika mji wa kale wa Jerusalem, ambapo inakadiriwa kuwa watu milioni 6 walihudhuria misa yake katika mji mkuu wa Ufilipino, Manila. Alikuwa papa wa kwanza kuzungumza katika bunge la Marekani.
I am most grateful for the invitation to address this joint session of Congress in the land free at the home of the brave.
"Ninashukuru sana kwa mwaliko wenu," alisema Papa wakati akihutubia katika kikao cha pamoja cha bunge katika nchi ya walio huru na makazi ya mashujaa. Alimpokea Rais Donald Trump katika Vatican mnamo Mei 2017 na alitoa wito wa kukomeshwa kwa vurugu wakati wa ziara yake katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mnamo Novemba 2023 alikutana na ndugu na wafungwa wa Kipalestina walioko Israel na ndugu wa watu waliotekwa na Hamas. Baada ya vita vya Ukraine kuzuka, alifanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mara tatu. Papa Francis aliuanza mwaka 2025 kwa kutoa wito, ahadi thabiti ya kukuza heshima kwa hadhi ya maisha ya binadamu, alisema Papa.